Bana ameshindwa kukaa kimya mwanadada Mange Kimambi, mwanaharakati wa mitandao ya kijamii, na amewajibu wanaomzushia kwamba ameathirika. Anakwambia thibitisheni kwanza kabla ya kusambaza taarifa. Mimi ni mzima wa afya mbona. Haya. Kumekuwa na mijadala ya taarifa mbalimbali ambazo zinamhusu mtumiaji wa mitandao ya kijamii, lakini pia huyu ni mjasiriamali Mange Kimambi, ambazo zimezua hisia tofauti miongoni mwa wananchi na wafuasi wake. Hata hivyo, Mange Kimambi amejitokeza na kuweka wazi msimamo wake kuhusu uvumi huo, akisisitiza kuwa mara nyingi mitandao ya kijamii hujaa taarifa zisizo na uthibitisho na zinazoweza kupotosha jamii. Akizungumza kupitia ujumbe wake, amesema kuwa watu wanapaswa kuwa makini na taarifa wanazosambaza, hasa zile zinazohusu maisha binafsi na watu, wakieleza kuwa si kila kinachoandikwa mitandaoni kina ukweli. Anaongeza kuwa amekuwa akifuatilia mijadala hiyo, lakini ameamua kutoa ufafanuzi ili kuondoa taharuki pia kwa wale ambao wanamfuatilia, na amesisitiza kuwa maisha yake yanaendelea kama kawaida bila changamoto kubwa kama ambavyo inadaiwa na baadhi ya watu. Katika nukuu anasema, mitandao ya kijamii ina nguvu kubwa, lakini pia inaweza kuumiza kama taarifa si sahihi. Ni muhimu watu kuthibitisha kabla ya kusambaza, ameeleza katika ujumbe wake Mange Kimambi. Aidha, anasisitiza kuwa anathamini mashabiki wake na watu wanaofuatilia, lakini pia amewataka kuheshimu mipaka ya maisha binafsi na kuepuka pia kusambaza tetesi ambazo zitaweza kuleta hofu na taswira isiyo sahihi. Katika ujumbe wake wa mwisho amewataka Watanzania kutumia mitandao ya kijamii kwa manufaa ya chanya, kujifunza na kuelimishana bila kueneza uvumi na taarifa zisizo na uthibitisho. Mjadala huo, mtazamaji, unaendelea mitandaoni, huku baadhi ya watu wakipongeza ufafanuzi wake na wengine wakitaka uwazi zaidi kuhusu taarifa mbalimbali ambazo zinaendelea kusambaa. Una maoni gani katika hili? Dondosha comment kwako, wakati mwingine tuangazie kwa uzuri kabisa. Bye bye.